Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti zilizoratibiwa kuwa na idadi ya juu ya ndoa na mimba za mapema nchini. Kajiado imeratibiwa kuwa nambari 3 katika mimba za mapema. Kajiado pia inalengwa katika vita dhidi ya ukeketaji.
Tumeweka mikakati, tuko na kamati ambayo inasimamia sub county hii ya Kajiado South kuhamasisha na hata kushika wale ambayo hawasikii ili tuweze kumaliza ukeketaji Kajiado County.
We found out that statistics shows that in Kajiado South, 87% is actually contributing to anti-FGM. And then we have the issues of cross-border, which is a very pertinent issue. And if we come together as stakeholders, we'll be able to curb the issues of cross-border by using policies that are now there.
Suala ambalo limesababisha mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kupunguza kesi hizo ambazo zinazidi kuongezeka.
So ile ya muhimu pia naweza sema ni unintended pregnancies. Tunaona a lot of pregnancies among the young people. Na nafikiria ni siku 2 ambayo ilipita, Kajiado sasa tuko number 3. And now we really need to address the issue ya wasichana wadogo kupata mimba.
Washikadau hao ambao ni wafanyikazi wa serikali, mashirika mbalimbali, wadau ambao ni katika eneo hili wanaelewa sheria hasa katika masuala ya jinsia. Na itakumbuka kwamba mwaka 2019 Mheshimiwa Gavana wa kaunti ya Kajiado alipitisha rasmi sheria ambayo inakataa ukeketaji katika kaunti hii.
Hafla hii iliyoandaliwa na shirika la Power to Youth Kajiado Kusini ilileta pamoja jamii ili kuhamasishwa kuhusiana na umuhimu wa kulinda watoto wa kike dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Hakuna sheria ya mila ambayo tumeweka eti ya kwamba ukikeketa msichana itakuwa na empower. Hiyo ni makosa kubwa, na tumeanza kuwafikisha pamoja na wanachifu wetu wa serikali na pia watu wa nyumba kumi kwamba tu tumekubali na tumekataa kukuta mtu anafanya hiyo maneno, itachukuliwa hatua kali.
Tulipojadiliana tukawaambia wazee ndio wanatoa ruhusa, ndio wanatoa pesa, kwa sababu si kama jamii sisi hatuna uwezo wa kusema msichana akeketwe ama asikeketwe, lakini mzee ndiye ana uwezo, pia ndiye anakula mahari ya msichana wake. Ndiposa tukaweza kushindana hapo, vuta ni kuvute, tukaweza kukubaliana pamoja, mama pamoja na mzee, tuweze kuacha hii.
Kampeni hii inatarajiwa kuendelea katika kaunti nzima kuhakikisha kuwa wasichana wanasalia shuleni bila mimba na ndoa za mapema. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Loitoktok, Kajiado Kusini.